Ujue mapenzi kaka ni ukichaa kaka. Mimi sicheki mtu kaka kwenye mahusiano. Na ndio maana mimi mtoto ambaye anafanya jambo lolote akiwa kwenye issue ya mahusiano, neno mahusiano, waga napenda kuheshimu na naona kweli anapitia. Kwa sababu mwenyewe nishe kupitiaga uchizi ambao kiali ya kawaida nikiukumbuka najicheka hadi kesho. Basi nikapitia sehemu ya takataka. Moshi ule wa takataka ule, si unajua unavyopanda. Si nimeshikia picha ya mtoto niko naiangalia. Eti nikaichukua ile picha nikaificha ndani ya shati langu kwamba mtoto asipaliwe na moshi. Na mtoto alikuwa na shida ya kifua, pumu pumu fulani. Kwa kwamba nimepita karibu na moshi na ninajua sana matatizo ya pumu, kwamba naficha hivi asipaliwe na moshi, kifua kikambana.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV Ausobana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Niliwahi kuachwa.
Uliwahi kuachwa?
Hilo lilikuwa penzi langu la sekondari. Na niliachwa kituoni.
Kituo kipi?
Yaani kituoni, kituo cha kusubiri daladala, usafiri. Mtoto aliniacha nikajikuta nalia machozi. Na wakati mazingira alioniachia watu wa pale wote wananijua. Wakaona nalia. Na yule mtoto alikuwa pale pale mita ile ile. Mbaya zaidi yule mtoto anakuja ananifuta eti ananibembeleza, anakuja ananikumbatia pale wakati nalia. Sikuwa nalia ile no, ile ya kikubwa ile. Machozi tu yenyewe anatoka. Unaona, mtoto anakuja ananifuta na sweta la shule. Ananiambia usilie. Unasikia alichokuwa ananong'oneza? Usilie. Unajicholesha. Nikajua amekuja ananifuta, kanisamee au labda tusamehe mahusiano yaendelee. Akuja ananifuta ananiambia nisilie, najicholesha. Kaka ndo akawa amezidi kufungulia bomba. Mimi nilichomwambia nikamwambia naomba niache, nenda. Unaona, mtoto akaondoka. Kwa kuacha nishaye kuacha, ila ni mara moja na ni mtoto wa sekondari.
Alikuacha.
Penzi langu la sekondari. Unaona.
Mtoto alikuelewa na unaonekana.
Alinielewa kwa sababu hata sababu yenyewe ya kuachwa ilikuwa ni wivu. Na ni Mnyakyusa, Mnyakyusa na misimamo. Mimi sikutegemea kwamba angetoboa, angeweza kuchomoka kwa maneno yangu. Yaani nimeomba msamaha kwa kila namna, kila mbinu nimeitumia, ila Mnyakyusa kakaza baba.
Wewe.
Na hilo ni fumanizi moja tu.
Alikufumania?
Si ndio hilo fumanizi moja alinikuta bana nyuma ya ninili huku mambo ya shuleni shuleni, si unajua kuna sehemu zinakuwa za chobingo zilizojificha ficha. Alinikuta nipo bana napiga story na manzi mwingine, alafu mida ambayo hamna mwanafunzi, watu wameshaondoka. Limidio sijui nini, watoto wameshasepa ndugu yangu. Mtoto ananikuta pale. Alafu tumekaa situation ambayo huwezi kusema eti mlikuwa mnaongea mambo ya masomo. Kwa sababu nilikuwa nimekaa juu kwenye msingi, yule mtoto akawa amesogea karibu yangu kama vile alikuwa ananihug. Alafu yule nendo anatokea kwenye kona. Alivyotokea akasema samanini, nimeingilia. Nilikuwa nakwambia begi lako liko juu, maana nilimwachia begi langu. Yaani nilimpaki kule ili asije chini. Yeye kaja kunitafuta. Yaani mimi nilimwachia begi langu. Najua nikimwachia begi langu watu waweza kuja nalo chini atanisikilizia. Yeye sasa begi kacha kule kaja kunitafuta chini. Ndo kanikuta. Ambia samani kwa kwambia begi lako liko juu. Nikajua nimeharibu. Ila yule ambaye nilikuwa naye hajui kama yule aliyokuja ndio mwenye jimbo lake. Sijui unaelewa? Sasa nikaona hapa nisivuruge mambo nikakosa kote. Cha kufanya yule nikamwambia poa, hamna shida. Kama vile hatujuani naye, hamna mambo yanayoendelea. Yule akaondoka, huyo wa kwangu huyo. Nikabaki na yule. Yule naye sasa baada ya yule kuondoka mimi sinataka nimwai yule nikamplease, najua nimeshaharibu. Nikanamwambiaje yule? Bana sikia. Hapa tayari mambo yameshakuwa mengi. Huyu kashatuona, hatuwezi kujua kama ataenda atatusema kule kwa walimu, kama kunyuma labda kuna watu wanafanya mambo ya kijinga hivi na hivi. Cha kufanya leo, hebu acha twende, tutawasiliana. Kesho tukija shule tutaonana, tutaongea. Lengo langu ni niachane na huyu kiusalama, nisiharibu na kwa huyu, maana kwa yule najua tayari kimenuka. Sasa nikaona nisiharibu kote, huyu nimweke kwanza reserve. Unaona bana? Basi mtoto akakubali yule, akuelewa yule nilokuwa naye pale akuelewa. Mimi ndo nikaanza kumfuata yule. Baba mtoto namfuata. Namfuata anatembea, anamshika mkono, anapiga mkono hataki. Shika mkono, anapiga mkono hataki. Unaona baba? Niache mtoto aamini. Yeye mwenyewe aliangusha chozi, lakini wakati namfuata ile namuombaomba, aliangusha chozi. Ndio mimi baadaye chozi ndio likaja kutoka kituoni, wakati sasa ndo tunaondoka hivi bado namfuata nyuma nyuma na mplizi. Na mimi begi langu niliacha shule. Hiyo siku begi lilala shule kaka. Kwa sababu mimi hadi mdogo namfukuzia yeye. Yeye alivyotoka pale bondeni si ndo alikuwa anapandisha juu anaondoka. Basi mimi niko na nyuma yake tunamfuata. Naomba msamaha, naomba msamaha hadi kituoni. Sio cha kupandia gari kaka.
Watu wana matukio.
Na penzi lake kaka liliniathiri hadi kuja kumsahau. Niliathirika kweli. Kuna muda nilikuwa kama chizi. Shuleni nilikuwaga kipanga kwa namna fulani, ile ikatokea wakati ambao nikawa si tena si perform, si focus kwenye masomo. Nakuja shule na daftari moja la kuzugia tu nyumbani, wasione natoka bila vifaa. Si umeelewa? Na nikifika siandiki, sisomi, nalala. Walimu hadi wanaulizana shida nini? Kwenye begi langu kulikuwa daftari lake huyo mtoto, na daftari langu mimi na picha yake. Siku moja nikawa napita saa nyumbani narudi mtaani. Sawa. Nimetoa ile picha yake, nimeshuka kwenye gari naiangalia picha yake kuna tembea. Penzi limeshanichanganya kaka. Nikapita sehemu walikuwa wanachoma takataka. Unaona? Ule moshi wa takataka, ujue mapenzi kaka ni ukichaa kaka. Mimi mara sicheki mtu kaka kwenye mahusiano. Na ndio maana mimi mtoto ambaye anafanya jambo lolote akiwa kwenye issue ya mahusiano, neno mahusiano, waga napenda kuheshimu na naona kweli anapitia. Kwa sababu mwenyewe nishe kupitiaga uchizi ambao kiali ya kawaida nikiukumbuka najicheka hadi kesho. Basi nikapitia sehemu ya takataka. Moshi ule wa takataka ule, si unajua unavyopanda. Si nimeshikia picha ya mtoto niko naiangalia. Eti nikaichukua ile picha nikaificha ndani ya shati langu kwamba mtoto asipaliwe na moshi. Na mtoto alikuwa na shida ya kifua, pumu pumu fulani. Kwa kwamba nimepita karibu na moshi na ninajua sana matatizo ya pumu, kwamba naficha hivi asipaliwe na moshi, kifua kikambana.
Ndio hiyo ni sawa sawa wanasemaga kwamba unakula ugali kwa picha ya samaki.
Kwa ndugu yangu mapenzi yale yaliniathiri sana. Ilikuwa kama kichaa. Penzi la sekondari.
Jamani, kupenda kupenda kubaya.
Penzi la sekondari. Popote alipo Mnyakyusa huyu anajua alinishika.
Sasa hizi mahusiano hakuna.
Yapo.
Mpaka sasa hivi.
Yapo hadi sasa hivi. Na sasa hivi anafanya kazi kwenye kampuni ya mabasi. Unaona? Anafanya kazi kwenye kampuni ya mabasi. Hata majuzi kati, hata kwenye harusi ya huyu dada yangu wakati ananiliu, tumeshamaliza masomo hapo kila kitu, kila mtu yuko na maisha yake nini. Alikuja hadi kwenye harusi, nyumbani wanamjua, na nyumbani nahisi katika mwanamke ambao walikuwa nahisi nitakuja kuweka ndani ni huyo. Huyo Mnyakyusa huyo. Kwa sababu nyumbani yule ndo alikuwa kila kitu. Imetokea shughuli ndogo, wanaona ndo niko naye. Wazee hawezi kukwambia wewe huyo ndo mkwe, ila wao wenyewe wanaweza kajiongeza hizo ukaribu sio wa kawaida. Sio unajua zile. Kwa hiyo nahisi hata wao akini mwao walikuwa nahisi yule ndo atakuja kuwa mkwe wetu, lakini ndo haijawa hivyo, Mnyakyusa huyo.
Sasa hivi watoto wangapi?
Kuhusu swala la watoto bado kwa kweli. Bado. Kwa sababu siko kwenye mahusiano kwa sasa, nitakuwa na watoto.
Yaani ninazungumzia hao wadada ambao umedate nao, haujabahatika kupata mtoto mpaka sasa hivi?
Za kusingiziwa ziko nyingi. Naweza nikasema za kusingiziwa zipo nyingi. Za kusingiziwa zipo nyingi. Ile ile ambayo tuna amani nayo kwamba kweli inaweza ikawa kwetu, ile bado.
Sasa hivi uko Chanika. Chanika unaishi peke yako?
Yeah, Chanika niko peke yangu. Ndio.
Labda kuishi peke yako huoni kwamba kuna madhara unaweza kupata, kwa sababu kuishi peke yako kuna mambo mengi. Kuishi peke yako lolote inaweza katokea usiku.
Kama nini?
Kuna kuumwa usiku, kuzidiwa usiku, unahitaji upeleke labda hospitali nini na nini. Huoni kwamba kidogo hii ni ngumu kwako?
Hapana. Haina changamoto yote. Hiyo ndio nafuu kwangu kwa sababu unaishi maisha ya huru zaidi. Nikizidiwa usiku nina simu, nitawapigia bodaboda, watakuja watanichukua. Na majirani, naishi vizuri na majirani wangu. Nitawapigia majirani wenzangu, wataamka watakuja kunisikiliza. Kwa hiyo jambo la kwanza ni simu zangu tu ziwe na salio. Ndio msaada wangu namba moja.
Akaunti inasoma shilingi ngapi sasa hivi?
Hilo ni jambo confidential, lakini kwa kuwa umenichokonoa, mzigo upo upo kidogo. Mzigo upo upo ambao unaweza ukanifanya nikatoka hata Tanzania nikaenda hata Dubai hata miaka mitatu minne bila kufanya kazi na nikasurvive.
Kati ya wadada weusi, yani kati ya wadada weusi na wadada weupe, unapenda wadada wenye rangi ipi?
Kwa kweli ndugu yangu napenda sana white. Nataka mtoto awe na rangi fulani, hata kama atakosa ule weupe wenyewe, ila asiwe black kabisa. Hilo ni yangu ya kwanza. Alafu muonekano wangu wa pili ambao nautamani bana, muonekano wa tajiri yangu, mizigo anaondoka nayo Harmonize. Baba, mizigo kama ile ile ni balaa, ile ile ni namba 2 ile.
Yani wakati kwenye mahusiano isha kutokea mwanadada akakwambia bwana, mimi nimependa kitu fulani kwako.
Yeah, kipo.
Nini?
Kila mtu anakujaga na jambo lake. Kuna mwanamke niliwahi kuwa naye akasema amependa Ucheshi wangu, mwingine anapenda stori zangu, mwingine ananiambia tu nikiwa na wewe, hata tukiwa tunapiga tu stori za kawaida najikuta nacheka kwamba maneno yangu yani anayafurahia muda wote, yani anakuwa yuko huru na mimi. Kwao wananama wana sababu nyingi, unaona. Ila kuna mwanamke mmoja yeye ndo alidirika kusema, kanambia sijapenda muonekano wako bali nimependa kitu ulichokibeba akilini. Sasa sijui ni kitu gani ambacho alikionaga. Kila nikimuuliza ni jambo gani uliloona akilini mwangu, anaambia elewa hivyo tu.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.